Kwa Yesu kila kitu ni ndio ndio. Ndio ndio. Yani kwa Yesu kila kitu ni vema vema. Vema vema. Yani kwa Yesu kila kitu ni gudi gudi. Gudi gudi. Pesa zipo, mali zipo, gari na majumba vyatoka kwake. Yani kwa dadio ni raha, ni raha. Anaweza. Yesu wangu. Anaweza. Anaweza Yesu anaweza. Simba wa Yuda. Anaweza.
Shangilia, piga kelele kwa Bwana, shangilia, msifu Bwana wa mabwana, shangilia, piga kelele kwa Bwana, shangilia, msifu Bwana wa mabwana, imba shangilia.
Mungu anasimama. Ninaomba microphone isiyokatika, isiyofupisha maneno, kwa jina la Yesu. Shangilia Yehova, haleluya.
Woo, woo, woo. Hallelujah.
Haleluya, haleluya! Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Basi nipende kutoa shukurani kwa Baba Askofu kwa kunipa kipindi hiki cha mchana ambapo Mungu wetu ametupa kibali kuweza kufika mahali hapa. Leo ni mara ya pili tangu kuzaliwa kukanyaga ardhi hii ya mahali hapa. Jana ilimpendeza Mungu ili niweze kufika mahali hapa nipaone. Nikapiga timu hapa, tukaja hapa, tulikuwepo hapa. Kwa hiyo leo ni siku ya pili kwenye anga hili la Muungano. Haleluya! Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa Baba Askofu, namshukuru Mungu kwa watu wa Muungano, nami nimewaona kwa macho yangu. Bwana wabariki sana. Haleluya. Basi nimekabidhiwa dakika 15. Wewe ambaye unashika kinanda, nilindie muda huo. Sawa jamani? Bwana Yesu asifiwe sana. Dakika 15 nimemkabidhi mpiga kinanda. Haleluya! Sema amina. Ujumbe wa neno la Mungu. Nimehamishwa. Sio kuokoka tu na kuhamishwa. Ujumbe unatoka katika kitabu kile cha Wakolosai sura ile ya kwanza na mstari ule wa 13. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatupeleka katika pendo la mwanaye pekee Yesu Kristo, ambapo kuna uzima. Humo kuna uzima, kwamba alituokoa. Kwa nini Paulo aliandika barua kwa ajili ya kanisa la Wakolosai? Palikuwepo na shida, palikuwepo na walimu ambao walienda kwenye kanisa hilo kwa ajili ya kuwapindua ili waweze kuabudu malaika, kwamba waabudu malaika, malaika ndio wanao tuombea. Ndio maana Paulo akaandika juu ya kanisa hilo kwamba wajue si kuokolewa tu, bali wamehamishwa. Sema nimehamishwa. Lazima tuhamishwe, kwamba tumeokoka na kuhamishwa kutoka kwenye nguvu za giza. Watu wa Muungano nao wameokoka na kuhamishwa. Ndiyo maana mpaka leo Oh, tumewakuta wanaendelea, wanamtukuza Bwana, wanasema haleluya, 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 hosana, kwa sababu wameokoka na wamehamishwa. Nimesema kwamba ni kuhamishwa, tumeokoka, tumehamishwa. Ndio maana wale ambao hawajahamishwa wanatembea na chumvi, wanatembea na maji, kwa sababu maji yamekuwa ndo ulinzi wao. Hayo maji, utaenda wapi? Utaenda bahari, mtamaliza hata bahari, mtatembea nayo kwa sababu maji hapana kitu. Kwenye chumvi hakuna kitu. Ndiyo maana siku zinazokuja wakina mama nguo zitaisha kwa ajili ya kutembea na machumvi yanawamwagikia, yanawamwagikia, nguo zitaisha. Chumvi wanatembea, majumba yao wanazungusha chumvi, wanazungusha chumvi, bali sisi tumeokoka na kuhamishwa. Haleluya! Hey, tumeokoka na kuhamishwa, tumehamishwa, tumepelekwa kwenye pendo la mwanae pekee Yesu Kristo, ambapo pana uzima. Lile kanisa lilikuwa na shida, lile kanisa lilikuwa na shida. Walimu waliingia mahali pale, walimu wa uongo waliingia mahali pale, wakataka kuwapindua watu waabudu malaika, waweze kumsujudia malaika, eti malaika ndiye anayetuombea, kwamba wasikubali maneno ya mitume, wasikubali maneno ya mitume eti kwamba Yesu aliwaokoa. Ndio maana Paulo akaandika akasema si kuokoka tu, bali tumehamishwa. Ndio maana wachawi wa muungano hawezi kufanya kitu mahali hapa. Tumehamishwa kutoka kwenye nguvu za giza. Sema amina. Ukisoma kitabu cha Isaya 42 na mstari ule wa 22, Biblia inasema kwamba lakini watu hao ni watu ambao wametekwa, wamefichwa kwenye mapango. Wapo watu ambao wamefichwa kwa sababu hawajahamishwa, kwa sababu hawajaokoka. Hata kama wameokoka hawajahamishwa. Ndiyo maana ukisoma kitabu cha Matendo utakutana na mtu mmoja aliyeokoka, lakini alikuwa hajahamishwa na alikuwa na mizigo yake, Simon. Haleluya. Alikuwa na mizigo yake, aliokoka. Filipo alipopiga injili aliokoka, lakini alikuwa hajahamishwa, alikuwa hajaacha ili aweze kuhamishwa. Ndio maana ninawatangazia watu wa Mungu kwamba usijione wewe ni mnyonge, ujue kwamba wewe umeokoka na umehamishwa. Hapana wachawi, hapana mende, hapana kunguni, hapana viroboto, hapana nzige. Tumeokoka na kuhamishwa.
Amen. Woo!
Ya, bado zipo.
Zipo, zipo, endelea.
Haleluya!
Amen.
Lazima ujue neno la Mungu linatutia moyo kwamba tumeokoka na kuhamishwa. Lazima ujue tumetoka kwenye nguvu za giza. Wapo waliotekwa, wamefichwa kwenye mapango, wamefichwa, wengine kwenye makaburi, wengine wako kwenye majengo makubwa, wanakula unga maana wamefichwa, wanakula unga, wanabukia unga, hawawezi kwa sababu wametekwa. Biblia inasema kwamba lakini hapana anayesema kwamba rudisha. Leo tunarudisha, sema njoo.
Njoo, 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 njoo.
Wewe ulioko huko njoo.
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 Njoo.
Haleluya. Hey, wapo ambao ni shida.
Madishi yameyumba, wanatembea tu wala hawana chochote kwa sababu dishi zimeyumba. Oh, ndio maana wanabugia unga, ndio maana wanaendeshwa, wanafanya kazi ile ambayo waliowaweka hivyo wanataka wafanye, kwa sababu oh, wametekwa. Oh, ndio maana nasema kwamba oh, hapana anayesema rudisha. Leo tuko hapa tunarudisha huduma, tunarudisha huduma
Amen.
iliyofukiliwa. Leo tunarudisha, tunarudisha, tunarudisha huduma, tunarudisha huduma, tunafukua huduma, tunafukua huduma, oh, tunafukua huduma, tunafukua, tunafukua huduma Muungano, tunafukua,
Amen. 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 Yes.
tunarudisha uhai, uhai wa kanisa, uhai wa kanisa tunarudisha, tunarudisha kwa jina la Yesu, tunarudisha.
Amen. Tunarudisha.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Amina.
Bado, bado, bado. Bado.
Bado dakika mbili.
Washa moto.
Haleluya.
Amen.
Leo mtu wa Mungu lazima utembee kifua mbele, kwa sababu umehamishwa, umehamishwa, umeokoka, umehamishwa. Acha kutishika na hao ambao hawaogi, hao ambao wanakaa angani hawaoge. Oh, wanatembea pekupeku, miguu yao inaenda upande, inaenda upande kwa ajili ya kuanga, kwa ajili ya kuruka juu. Oh, tunawaangusha kwa jina la Yesu.
Yesu.
Kishikili. Lazima uwe na uhai. Lazima uwe na uhai. Amina. Mungu akubariki. Amina. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nimeambiwa zimebaki hizi mbili kwa protoko ya uongozi. Bwana wabariki. Simama pale ulipo.
Amen.
Simama pale ulipo. Tupata protoko ya uongozi.
Protocol.
Basi ndugu yangu, wewe mtu wa Muungano, oh, pamoja na maeneo yote hayo, pamoja na watu wa Boko, leo tumekuja kwa ajili ya kitu maalumu ambacho mmekiona kimefanyika, kwamba yupo sasa ambaye anaitwa Esau, ambaye amekuja kuwasha moto hapa Muungano, kwamba Muungano sasa uhai leo unatangaziwa kwamba kuna uhai Muungano, Muungano kuna uhai, Muungano kuna uhai.
Amen. Amen. Amen.
Wachawi wote wajua kwamba Muungano kimewaka, Muungano kimewaka, Muungano kimewaka, na watawawakia, na watawawakia, awawashe moto, watembee na moto, wajue kwamba Mungu aliye hai yupo maeneo hayo. Pale ulipo, pale ulipo, sema maneno haya. Mimi
Mimi
nimeokoka na kuhamishwa, kupelekwa kwenye pendo la mwanawe pekee Yesu Kristo, ambapo hapana pana pana uzima.
nimeokoka na kuhamishwa, kupelekwa kwenye pendo la mwanae pekee Yesu Kristo, ambapo hapana pana pana uzima.
Nami kuanzia leo siogopi, siogopi wachawi, siogopi wachawi, siogopi nguvu za kuzimu.
Nami kuanzia leo siogopi, siogopi wachawi, siogopi wachawi, siogopi nguvu za kuzimu.
Yani kwa Yesu kila kitu ni ndio ndio. Ndio ndio. Yani kwa Yesu kila kitu ni vema vema. Vema vema. Yani kwa Yesu kila kitu ni gudi gudi. Gudi gudi. Pesa zipo, mali zipo, gari na majumba vyatoka kwake. Yani kwa dadi